Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Consesa Adili, ni mwanzilishi wa huduma ya Mwanamke wa Biblia. Ninajisikia kumtia moyo mwanamke mmoja ambaye inawezekana umekata tamaa, umechoka kulingana na changamoto ngumu ambazo unazipitia, lakini kitu nataka nikwambie, Mungu hajakukatia tamaa. Bado Mungu anaweza kukupa nafasi nyingine. Yamkini unaweza kuwa umepita kwenye mambo magumu, kwenye misukosuko mbalimbali, lakini kitu nataka nikwambie, Mungu hawezi kukukatia tamaa. Kuna mwanamke mmoja kwenye Biblia, Biblia inamzungumzia kama ni mwanamke alikuwa ni mjane, lakini pia alikuwa amefiwa na mtoto mmoja tu aliyekuwa naye. Alikuwa na watu wengi sana ambao hao watu walikuwa wamemzunguka, lakini hawakuweza kumsaidia. Lakini mwanamke alipokutana na Yesu, Yesu aliondoa msiba wake, Yesu alimsaidia, akafuta machozi yake. Yamkini umepita kwenye mambo mengi magumu ambayo yamekukatisha tamaa, moyo umechoka, umekata tamaa, unajisikia wakati mwingine hata kujiua, lakini najisikia kukwambia usijiue. Mungu bado hajakukatia tamaa. Futa machozi, mwangalie Mungu. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Kwa nini ulemewe na mizigo wakati yuko mtu ambaye alisema mpatie mizigo yako atakupumzisha? Acha kulia, futa machozi, rudi kwa Bwana. Mungu anaweza kukusaidia, Mungu anaweza kutoa mizigo, anaweza kufuta machozi na kukupa ukurasa mpya wa maisha. Acha kulia, futa machozi, Mungu anaweza kukusaidia. Mungu akubariki sana.